J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent.
Dar es Salaam Young Africans tunasikia mengi sana ambayo yanajadiliwa hapa. Kikubwa ambacho wachangiaji wengine waliopita upande wa watani wenu wanasema nyie sasa hivi mmekuwa wadaiwa sugu. Unadhani kwa nini hili limekuwa likijitokeza mara kadhaa ndani ya Dar es Salaam Young Africans?
Kwanza mwandishi, hakuna taasisi kubwa ambayo duniani haidaiwi. Sawa eh? Na ukitaka kujua kwamba taasisi zote zinadaiwa, nenda kaangalie ndani ya klabu ya Chelsea. Msimu wa 2013-14 huu ulioisha namaanisha. Nenda kaangalie kuna wachezaji wangapi waliondoka ndani ya Chelsea. Sawa eh? Lakini wale wote sio kwamba waliondoka wote kwamba waliuzwa kama vile ulivyoona. Kuna wengine pale walipelekwa kwa mkopo, kuna wengine waliachiwa free agent, lakini walikuwa wana mikataba na klabu. Sawa. Ukienda kumwangalia kocha wa nchi fulani ambayo inaitwa iko Afrika huku, sawa, wanaita nchi gani? Golikipa fulani anaitwa Mendy, sio? Yule golikipa ameondoka pale bado ana malalamiko, sawa eh? Hata kule alikotoka Ufaransa walikuwa bado hawajamalizana, lakini wamemalizana kimya kimya na mambo yamekwenda, sawa. Kwa hiyo hakuna klabu kubwa, hakuna klabu duniani kubwa ambayo haidaiwi, ila tu kwa sababu wale wenzetu ni wazungu wamesha advance huko, sawa, sio shida zao, sawa. Yaani kama unadai kuna staili gani unaenda utafuatilia madai yako utayapata. Lakini kwa huko Afrika kunakuwa na kitu kimoja ambacho wachezaji wakishagundua kwamba kuna udhaifu nchi fulani, basi wanatokeza hadharani, basi kishatangazwa na nini na kila kitu, wanajua watapata hela yao kwa uwepesi zaidi. Lakini ni jambo zuri na ikitangazwa kama hivi inakuwa vizuri zaidi, ili tusije tukajua kwamba hatuna hizo changamoto. Changamoto hizi zipo na ni kila klabu zipo tu. Hata ukienda Kenya Gor Mahia anadaiwa, ukienda Uganda sawa, kuna vilabu vinadaiwa, sawa. Kwa hiyo kudaiwa ni culture tu ya mpira, ndio ulivyo.
Sawa sawa. Julai mosi mnaanza kushusha vyuma na kutangaza vyuma ambavyo mnaachana navyo. Nyinyi wana Yanga, tathmini yenu ni ipi? Mnategemea inakuja kujengwa Yanga aina gani baada ya kupata mafanikio katika misimu kadhaa?
Asante. Nafikiri kwenye baadhi ya maingizo ambayo yataingia ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, sina maingizo mengi sana, wala hatuna maingizo mengi sana, ila hakuna klabu ambayo itapitisha msimu bila kusajili. Waliofanya jeuri hiyo ni City of Manchester. Pep Guardiola ameshatangaza tayari kwamba sihitaji ingizo lolote jipya, wala sitotoa mtu, labda mtu ambaye atahitaji kutoka ndio naweza nikamwachia. Sawa? Kwa hivyo hawa ni jeuri. Kwa nini? Kwa sababu ya wana hazina ya kuanzia vijana huku. Wanaweza wakapandisha kama vile Foden, sawa? Kama vile ulimuona Cole Palmer alipandishwa akakosa nafasi akaachiwa, sawa? Hawa ni jeuri. Lakini kwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans, pamoja na mazuri yake, kuna sehemu za kuboresha. Sehemu ya kuboresha ni ipi? Kwa mfano, kwenye michuano ya CAF Champions League, sio? Niliona mapungufu makubwa kwenye eneo la safu ya ushambuliaji. Laiti tungekuwa na mtu kama huyu ambaye anatakiwa kuingia sasa hivi, sawa? Nafikiri tungewamaliza hapa hapa. Sawa? Tungekuwa tumemaliza shughuli. Na
Mtu gani ukiwa unamaanisha?
unajua Dar es Salaam Young Africans ni kitu fulani hivi, yani kama kisu cha bucha, kinaisha na burudani yake, yani na ukali wake. Dar es Salaam Young Africans ana maingizo matatu mpaka manne ambayo yanatakiwa kuingia kwenye eneo ya safu ya ushambuliaji. Sasa hatuwezi kuingiza yote hayo kwa sababu kuna watu pale wanatakiwa watoke. Sawa? Kwanza mimi nategemea kwenye mtu ambaye atapungua kwenye safu ya ushambuliaji, nategemea Musonda ataondoka. Sawa? Lakini pia anategemea kwenye kiungo cha ushambuliaji, sawa? Kuna mtu anaitwa Skudu anaweza akaondoka. Kuna Augustine Okrah anaweza akaondoka. Kuna mtu Joseph Guede, kama labda watakaa vizuri na uongozi, hata wakimwacha sio dhambi. Sawa? Kutokana na mchango wake, namba haziongopi, lakini hatuongelei namba, tunaongelea performance kwenye pitch. Sawa? Yule ni mtu wa kale. Sawa? Yaani ukienda kumwangalia Guede mwaka gani ameanza mpira, sawa? Je, anachokifanya maana yake anakopi na kupesti. Kuna baadhi ya vitu kwake bado vinakuwa vigumu, kuna baadhi ya vitu vinakuwa vyepesi, sawa? Kama hivi anapokuwa na mpira kukubalance usichukue mpira sio kazi kwake. Anapokuwa ana defense goal kufunga sio kazi kwake. Lakini tutembee kama vile alivyokuwa anatembea Fiston Kalala Mayele, ile ndio shida kwake. Kwa hiyo hii inakuwa tatizo. Sasa unatakiwa uingize watu vijana, sawa? Mtu ambaye mimi nilikuwa nampigia chapuo toka zamani, sawa, ni Prince Dube.
Sawa, hatimaye hili tatizo linaweza likaisha kwa wakati huu. Lakini pia kuna ingizo moja la mtu mmoja hivi yuko African Sports, sawa, Ivory Coast. Kama atafanikiwa kuingia ndani ya klabu ya Yanga, hili tatizo limeisha. Kwa sababu wajinga wajinga kama wale Mamelodi unaweza kuwahukumu hapa hapa goli 2 3 na biashara ikaisha. Kwa nini? Kwa sababu tumeona, sawa, Mamelodi tumesurvive nayo hapa na kule, sawa. Ni sisi wenyewe tumekosa kwa hukumu. Kuna nafasi kubwa tumetengeneza kuliko wao, sawa eh? Lakini tumekosa kwa hukumu kwa sababu ya ubutu wa striker wetu. Ilipigwa moja Mzize yeye na Londo Williams, sio? Amekosa kuscore. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa vifanyiwe kazi. Lakini tukirudi nyuma kidogo,
Kwanza African Sports ni nani kutoka Cameroon?
sio Cameroon, Ivory Coast.
Ivory Coast ni nani?
Ivory Coast. Hivi vitu vingine tusifungue makablasha. Unajua nchi bado iko watu wako chini ya ardhi wanatafuta vitu vizuri. Kwa hiyo ukifungua kila kitu itakuwa shida. Twende kwa kuweka kwenye mabano baadhi ya vitu kimoja kimoja. Kwa hiyo ukienda kwenye sehemu ya safu ya ushambuliaji ya kiungo mkabaji, mtu kama Khalid Aucho. Khalid Aucho ukiangalia sehemu alizogusa kwa kucheza mpira, ametembea sana na ni mtu mwenye age kubwa, lakini anasema bado anapambana, ni mpambanaji, anaonekana kweli ana spirit ya upambanaji. Lakini ukimwongezea baadhi ya watu kwa mfano ukipata mtoto kama yule Mtasigwa, sawa, angefaa kabisa kukaa pale kwa sababu anamwangalia Aucho anachokifanya, sawa, alafu anawaza kwa sababu damu yake bado ni changa, anaweza akajifunza. Kwa hiyo ni baadhi ya watu tuachie hizi karatasi, sawa, yaani ama karatasi ya kuwamiliki wachezaji wakiachia mapema, basi hata mambo ya nani pia yatatangazwa mapema, sawa, Usiwe na pressure, ni vitu vya kawaida tu. Kwa hiyo nafikiria kwenye masuala ya kusajili, sawa, tukimpata Mtasigwa naye akija kukaa pale back, yani kama mtu anayesubiria kwa Khalid Aucho itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ya unaniumiza mguu na kidonda kaka huko. Unaona? Kwa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa nini? Kwa sababu unapata mtu ambaye Khalid Aucho ni legend, lakini kuna kijana ambaye I'm coming anakuja kwa msingi, sawa, anaonekana njia yake iko hivi, hana kona kona, sawa. Sasa tunafanyaje hiyo biashara? Tunaifanya hiyo biashara kwa kuangalia, je, amemaliza mkataba au bado ana mkataba? Yanga sio watu wa kona kona. Yanga ni watu ambao wamekaa hivi. Yanga tofauti na wale watu wengine. Sawa, mnaambiwa wekeni kiasi hiki, mnayumba yumba, mnalukaluka mpaka wametokea watu wana bilioni 1. Hivi wewe ndugu yangu mwandishi, yani wewe unauza shamba lako, sawa? Bwana, mimi nauza hili shamba nina shida, mwanangu uko mahakamani, kesho anahukumiwa. Kwa hiyo hakimu ili nimpoze asiende miaka mingi, sawa? Bwana, hii nipelekee pale milioni 1, si ndio? Wewe bwana umeuza kipande chako cha ardhi au unataka kuuza kile kipande cha ardhi. Yule bwana anakuzungusha, mara katokea huku kaja na 5,000, mara katokea huku kaja na laki, mara wewe unaangalia, mara katokea mtu ana 1 billion. Wewe unachukua wapi kwa haraka haraka? Bilioni 1 eh? Ndio alichokifanya Coastal Union. Sawa. Yeye hawezi kuacha 1 billion achukue 200,000, si milioni 200. Sawa. Na bahati nzuri bahati mbaya ile 200 haijatumika hata 100, wameitumbukiza kwenye akaunti yao. Kwa hiyo sio dhambi. Wametoa, wamerudishiwa. Sasa wamebaki wanalalamika. Hivi kwa mimi nilivyosikiliza Wallace Karia alishawahi kusema mimi klabu yangu ninaipenda ni Coast. Yeye Wallace Karia kutokana ndio ya kwao Tanga, lakini Mguto ndio mwenyekiti wa bodi ya ligi. Sawa eh? Mwenyekiti wa bodi ya ligi maana yake ndio mwenyekiti wa Coast. Sawa. Hivi wewe Ahmed Ally na wenzio akina Mangungu, mnaweza mkamdhulumu mzee Mguto? Maana yake ni kitu ambacho hakiwezekani. Watafute sehemu nyingine ya kwenda kudhulumu. Sasa kwenye sehemu ya kumalizia ili wenzangu nao waweke mawazo yao, nisiwafilisi kwa sababu huaga tukiongea sana inakuwa ni shida. Kwa hiyo mwandishi, kwa Dar es Salaam Young Africans maingizo yake ni machache. Kwa hiyo maingizo hayo machache nategemea kuna mtu ambaye anaitwa Filipo Kinzumbi. Unajua baadhi ya watu wanakuambia ametambulishwa nani, sijui ametambulishwa Arabuni, ametambulishwa sijui wapi. Ule ni ule mfumo waliokuja kusoma. Sawa? Je, umekliki? Umekaa sawa sawa? Sawa? Tunaenda kujaribisha wapi sasa? Kizumbi si ameshaambiwa kabisa anaenda Tanzania. Sasa tulipue huyu Kizumbi huyu. Sawa? Kwamba ametangazwa Morocco. Tuangalie watu watakuja kwenye mtandao wetu kufuata habari za Kizumbi kwa kiasi gani. Hapo ndio watu walipoachwa kwenye kona. Lakini kwa ukweli, sawa, kama biashara ya Kizumbi, sawa, iko pale pale na hakuna mabadiliko yoyote muda wowote, sawa. Itakapofika hiyo tarehe 1, kuna baadhi ya watu wataondoka tu. Kwa mfano, kuna watu kama kina Dennis Nkane, kama wataachiwa, sawa, itakuwa vizuri. Kuna mtu kama Zawadi Mawia, kama ataondoka itakuwa vizuri. Lakini kuna mtu kama Gift Fred, kama itatokea labda nafasi, sema sasa huyu Gift Fred mwalimu anamkubali, ndio shida.
Kwa sisi tunaenda Avic Town. Yaani teacher mwenyewe anamkubali. Unaona? Lakini huku kwenye uongozi huku bado ni shida. Sasa mwalimu atamkingia kifua yule bana. Mimi na imani atabaki. Sawa? Sasa hawa watu watatu mpaka wanne watakaoondoka, kwa sababu Lomalisa ameomba kuondoka toka msimu ulioisha. Ataondoka, ndio maana unasikia kuna ofa ya mtu mmoja anaitwa Shadrack Boka, sawa? Congo International. Ni Congo International. Sawa? Anakuja anaziba pengo la Lomalisa. Lakini pia kuna mtu anaitwa nani? Anatoka huyu bwana mwandishi. Kuna baadhi ya watu hapa nikiwataja itakuwa shida kidogo.
Sema tu Chama
Kwa hiyo Chama kama atakuja atakuwa ni backup tu ya nani, yani itakuwa kama kachumbari kwenye mboga, kwenye chakula. Haina ulazima sana.
kwa ni backup.
Ya, atakuwa ni backup ya mtu mmoja anaitwa Zuzu Pacome, kwa sababu Chama ni mchezaji mzuri, mimi natoa heshima kwake. Lakini Chama kama atakuja Dar es Salaam Young Africans, naona ndio kuongeza squad ya kikosi, yani upana wa kikosi wa benchi lile, ili mwalimu kama Pacome labda atakuwa ana 1 2 3, anasimamishwa tu mtu ingia pale, sawa, kwa sababu inakuwa ndio upana wenyewe wa kikosi. Huwezi kuwa na upana wa kikosi alafu na watu kama wakina Lameck Lawi, inakuwa ni shida, sawa. Kwa nini? Kwa sababu bado kwanza Lameck Lawi ni mchanga kwenye mpira wenyewe. Hebu nenda kaangalie yule Fondoh Malone, sawa, yule Fondoh Malone, sawa, magoli aloruhusu, sawa, yeye na mwenzie Inonga, sawa, alafu unaenda kumweka Fondoh Malone na Lameck Lawi, alafu unaenda kukutana na safu labda ya watu kama nani kwenye shirikisho, naongelea sio usongelea ligi ya Tanzania, naongea shirikisho. Unaenda kukutana na watu kama, achana na Wydad, hao level kubwa sana. Unakutana na wale watu wanajiita Stade Malien. Hawa wana talent, watoto miaka 17 15, lakini wanakukimbiza mpaka utoke ulimi. Sasa je, una hao watu huku kuna mzee, naongelea huku kwenye mashavu huku. Huku kuna Kapombe, kuna Shabalala, hapa kuna Lameck Lawi. She, unaweza ukala 4. Kwa nini? Ugenini unakula 4, unakuja nyumbani unapigwa kimoja, maana yake alama 6 umepoteza kwenye kundi hiyo. Sasa twende kwa hoja. Ni kweli Simba inayojengwa ndio hii? Tajiri karudi, watu wana Simba wenzangu wanaonadi, tajiri karudi, tajiri karudi ndio huyu. Milioni 200 inatushinda kuweka kwa wakati. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kama Simba tajiri aliyerudi ndio huyu wa milioni 200 inasumbua. Sawa? Nafikiri kwenye majina makubwa kama yale wana Simba wengi waliokuwa wanadai kwamba Stephane Aziz Ki, yule Stefan mpaka ukimuona pale amebaki pale Dar es Salaam Young Africans ni 1 billion 25. Sawa? Yani bilioni 1 na milioni 500 ndio mwamba kabaki pale. Huwezi kufananisha watu wa bilioni bilioni, sawa, na watu wa milioni 200. Huyu milioni 200 atakuwa na hoja zake za msingi na huyu atakuwa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye Simba wajipange, wakusanye kusanya vijana watakaoachwa na Mtibwa, Azam kama huyu Daniel Amos ameachwa. Simba pale anazima. Wa nini ukagombanie nani hao akina nani Lameck Lawi? Simba anazima yule. Sawa? Kwa hiyo mimi nawaombea Simba wachukue chukue hao kina Zawadi Mawia wakiachiwa, wao chukue chukue wakakae nao pale. Kwa nini? Kwa sababu hata sisi unajua kuchukua mchezaji aliyeachwa sio dhambi. Mkude aliachwa na Simba. Sawa? Yanga si walimchukua? Je, Yanga akicheza kuna matatizo? Hakuna matatizo. Tatizo ni wewe. Una benchi la ufundi la kuwatweet hao wachezaji kwa design gani? Sawa? Kama utakwenda na kina Juma Mgunda, kweli huwezi kuishi na watu kama akina Zawadi Mawia. Lakini kama utaboresha benchi lako la ufundi, sawa, na wale watu wenye kazi za kudumu pale wakaondoka, sawa. Unajua kwanza tusidanganyane. Huwezi kuwa na benchi la ufundi anaondoka mtu mmoja anabaki 10 wako vile vile. Maana yake hapo hakuna kitu unachokifanya. Wale fukuza wote, Matola sijui nani nani, fukuza wote. Sawa? Ile sio nyumba ya ulisi. Sasa unafukuza huku huku unaacha. Sawa? Simba ni bora kwenye pichi, Simba sio bora kwenye majukwaa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu wanavisahau, sawa? Wale watu wanaowabakiza pale, wale ndio virusi, sawa? Wale ndio wanajua kila kitu, wale ndio wana wachezaji wao, sawa? Sasa wao unaenda kuwabakiza wale, unatimua hawa huku. Kwa hiyo kunakuwa bado uko vile vile. Kwa hiyo mimi kwa kuwasaidia Simba, nafikiri sehemu ya kuwasaidia ni moja tu, kwamba wachezaji wako wengi Afrika, sawa? Tena wengi kweli kweli. Kwa mfano, kuna mchezaji, kuna takriban miaka 3 mpaka 4 wanahangaika na kiungo mkabaji. Lakini kuna mtu anaitwa Mukoko Tonombe. Yule Mkoko akimpata Simba kwenye michuano ya shirikisho anacheza bila shida. Lakini kuna mtu anaitwa Yakuba. Unajua alikotoka huko ni MVP eh? MVP na mfungaji bora pia. Sawa, kule alikotoka. Alikuwa anachezea klabu moja inaitwa Ota Sola. Sio? Sasa hebu kawaangalia watu ambao wako ndani. Lakini kama haitoshi kuna watu wanaitwa kina Steven Sey hapa. Sawa? Wapo hapa wale wanafanya fanya hivyo wale. Wapo.
Sawa? Lakini ukienda Ihefu pale, kama unaiweza sasa Ihefu, kwa sababu hilo ni daraja lingine, kama unaweza Ihefu, kuna mtoto pale yule ni beki. Sawa? Ni Nigeria International, anaitwa Tamimu. Sawa? Anaitwa nani kitu kama Tamimu, sio? Yule anaitwa Nigeria moja kwa moja anacheza, sio kukaa nje, anacheza. Sasa unaenda kugombea akina Lameck Lawi shehe. Huu ni msiba. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu unaenda unachomoa wanakuja wanacheza. Nenda zako Golo, kuna mawe mawili pale mimi nimeona Simba anaingia na anaanza. Gor Mahia Kenya pale. Sawa, milioni 300 300 unatia, unachukua, unaweka na watu gani na waka. Kwa sababu hii Simba imezima kwenye mlima. Kwa hiyo jinsi ya kuistua lazima iende mbele. Ikirudi nyuma inaleta maafa. Umeona msiba huu? Kwa hiyo mwandishi, itoshe kusema kwamba tuachie ndugu zangu nao waje waweke maneno kidogo. Siku ndefu hii. Asante.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.